Hawezi kubadilika.
Abadilike nini? Amebadilika leo mwandishi, toka miaka 4 na zaidi yeye ni mwenyekiti.
Timu sio ya kwake.
Ndio.
Je, amefanya nini kwa Simba?
Kaifikisha Simba fainali
Sio yeye. Ni Mungu wetu sisi.
Yeye
akiwa kwenye uongozi wake.
Sio yeye.
leo miaka 4, je, kuna mwanachama hata mmoja amesajiliwa?
Hakuna.
Yupo? Aniambie,
Tufungwa mara 6 mfululizo, goli 5 mara
aje mbele yangu. Hizi hoja anazozungumza apinge kwamba mimi nasema uongo. Kwa hiyo hafai kuwa kiongozi. Leo alichofanya kwenye mkutano, leo Simba ni klabu kubwa Afrika, ni ya 5 katika renki.
Lakini kuhusu kusajili,
sio mkutano.
Leo klabu kubwa, leo klabu kubwa, samani, leo klabu kubwa kuwa na kiongozi kama huyu ni aibu.
lakini kuhusu
Sio aibu kwa Simba, ni aibu kwa taifa la Tanzania kabisa.
kuwa na kiongozi kama Mangungu.
Sio kiongozi bora.
Lakini kuhusu kusajili wanachama wapya alitoa ahadi, akasema kuanzia mwakani basi atazindua huo mtindo.
Sasa ni too late.
Akutangaza katangaza magoli. Katangaza mwenyekiti wa bodi juzi tarehe 5 mwezi wa kwanza wanachama Januari, sio yeye.
Hiyo vitu hivyo mbona basi sasa kama hivyo vitu alivyokuwa anataka wakati alivyoongelewa mabadiliko, kwa nini hatukupewa nafasi? Hebu nijibu nani mwandishi, kwa nini hatukupewa nafasi? Yeye alikuwa na sababu zipi za kusepa kwenye mkutano?
Kasema kijiji. Kaandaa pilau, pilau kana nani?
Anatuambia tujinyoshe. Mwenyewe huyo kajinyosha, rafiki yangu.
Pilau ilikuwa wachawa wake. Pilau alikula wachawa.
Kwa mujibu wa Magoli ile alisema kwamba mwenyekiti aliuliza mna changamoto, nyinyi mlipiga tu makofi kumaanisha kwamba mmeridhia na kila kitu.
Umeniuliza swala zuri sana. Tena nakupa hongera.
Asante.
Ile makofi tu, mimi nilikuwa kwenye mkutano.
Ulipiga na makofi.
Nilipiga na makofi na nilisimama. Yale makofi tulipiga wakati, niweke wazi hilo, wana Simba wanisikie, kwamba hayo makofi sisi tulipiga wakati mweka hazina wa Simba, alisoma budget. Alivyosoma budget, jamaa anataka amkatize huyu Mangungu, alikuwa anataka amkatize.
Ndio.
Baadaye kumkatiza yule mweka hazina akasema kuna bado sijamaliza, kuna mambo nataka niongee.
Kweli.
Sasa katika kuongea akasema Mo amechangia bilioni 6
Kwa mwaka mmoja anatoa.
kwa usajili tu.
Ndio.
Alitamka hivyo. Wana Simba nisikilizeni, nilikuwa kwenye mkutano mimi.
Kwa ukumbi mzima ukalipuka. Ukumbi ukalipuka.
Ndio.
Ametoa bilioni 6, ukumbi ukalipuka kwa shangwe.
Na makofi mkapiga.
Yaani watu walishangilia, haijawahi kutokea. Sasa ile kushangilia ilikuwa kwa hilo alichotoa Mo katika kuchangia Simba. Wasitupoteshe umma, wasitupoteshe wana Simba kwamba sisi tulikuridhia yale mabadiliko ya katiba ndio tulipiga makofi. Wana Simba mnielewe hilo. Ilikuwa haiko hivyo. Naweka wazi hilo. Na kingine, namtumia ujumbe Magori.
Unamwambiaje?
Magori amesema kwamba kuna watu viongozi wa Simba wanahujumu timu, wanahujumu timu.
Kuna tatizo la afya yake.
Kama amefika hatua hiyo kusema kwamba wanahujumu timu, sisi tunachotaka yeye aweke wazi hao watu.
Ndio. Ni wakina nani?
Hao watu ni nani? Tunataka sisi tutadili nao. Sisi hatutakubali wana Simba timu ihujumiwe alafu wewe unaongea huwataji. Magori, nataka ututajie hao watu. Ndio ujumbe wangu huo.
Akiwataja mtadili nao
Tutadili hiyo siri yetu. Wewe ni mwanachama wa Simba?
hautaki kuiweka hadharani.
Kama mwanachama tutakaa pembeni, nitakwambia.
Wanachama ndo wanataka kusikia.
Mwandishi wa habari.
Mimi wanachama, hiyo ni siri yetu.
Ni siri wanachama.
Kwa hiyo wanachama wote pia
Hii siwezi nikaongea hadharani hapo.
Hauwezi ukatoa.
mnalifahamu hilo.
Hiyo kitu hakipo.
Kwa hiyo umeficha.
Hiyo ni siri yetu naongea.
Hiyo ni kodi. Hiyo ni kodi
Kwa hiyo ni siri ya wanachama wote.
Sawa bana. Kwa hiyo sisi kawaida yetu sisi Simba iko kwenye damu. Yaani hapo ukinichanja hapo inatoka damu nyekundu.
Naona
Sisi ndio tuna uchungu na Simba yetu.
sawa, leo hii mna kibarua dhidi ya Azam FC na mechi ambayo inakuwaga ni ngumu sana kweli kweli. Pengine leo matarajio yapoje?
Leo kweli mechi ni ngumu. Tuna mechi ngumu. Timu ya Azam ni nzuri, ina wachezaji wazuri na benchi la ufundi nzuri. Nikiri hilo. Kwa hiyo hapo inachotakiwa kwamba wachezaji wajitume, wacheze kwa full commitment ya 100% ili ushindi upatikane. Ndio.
Simba sasa hivi mpaka jana kocha pamoja na kapteni wa Simba alisema kwamba changamoto ambayo wako nayo ni kupata nafasi, lakini hawazitumii hizo nafasi. Pengine leo wanaenda kukutana na Azam FC. Matarajio kwa nyinyi mashabiki yapoje? Kwa sababu tunafahamu Simba imekuwa ikipata nafasi nyingi sana, lakini kutumia kupata magoli ni changamoto.
Ndiyo, hiyo ni kweli, ndio maana nikasema mwanzo kwamba tucheze kwa umakini na kwa full commitment, waipambanie nembo ya Simba.
Ndio.
Simba ni dude moja kubwa, timu kubwa, lazima uwe unaipigania Simba. Kwa hiyo mimi hicho ndo nachoomba, na huo ndio ujumbe wangu kwa wachezaji wangu kwamba leo wacheze kwa full commitment. Sisi wanashabiki ni wanachama, tunachotaka ni furaha basi.
Ndio. Sawa. Performance ya mwalimu wenu wa sasa hivi inamaanisha Suleiman Matola na alivyoondoka bwana Pantev kwa mchezo ambao umepita na matarajio kwa mchezo wa leo, pengine tutarajie nini tofauti kutoka kwa kocha Suleiman Matola pamoja na Pantev?
Unajua mwandishi, Suleiman Matola alishinda dhidi ya Fountain Gate, alishinda dhidi ya Namungo na alishinda juzi dhidi ya Mbeya City.
Ndio.
Lakini mimi kama mwanachama wa Simba, mimi inanijia maswali mengi sana kuhusu benchi la ufundi. Naomba unisikilize vizuri kuhusu benchi la ufundi, kwamba kwa nini timu inapokuwa chini ya Suleiman Matola timu ina perform vizuri,
Nakuelewa. Ndio.
timu wachezaji wanajitolea kwa 100%. Kwa nini anapokuwa kocha wa kigeni na huyu Matola anapokuwa kocha msaidizi timu haiperformu?
Changamoto inatoka wapi?
Kuna nini? Kuna shida gani?
Ndio.
Kwa makocha wa kigeni inabidi wajifunze zaidi kwa Matola.
Kuna shida gani? Wajifunze kwa Matola
Yaani ili madi apate performance nzuri ya wachezaji.
leo, wajifunze kwa Matola.
Si umesema kwamba
Hapana, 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 hapana.
Tumesema kwamba hawafanyi vizuri kusipokuwa kwa Matola.
Ndio nakupa sababu sasa. Mimi sijasema kwamba wakocha wa kigeni hawafai, sijasema hivyo, na wajifunze kwa Matola, no, sijatamka hivyo, ila mimi na rai kwa viongozi wangu, nisikilize vizuri hiyo. Mimi na rai kwa viongozi wangu kwamba kama mnamwona Matola anatosheleza, kama mnamwona Matola anatosheleza, mpeni timu.
kwani nyinyi mashabiki mnamuonaje Matola?
Matola mimi simsemi ni kocha mbaya, lakini unajua mwandishi, leo wakocha kuu karibu 9 wameondoka Simba, huyu Matola yuko pale pale wakati yupo. Je, mimi najiuliza kwamba huyu Matola ana msaada gani katika Simba? Alichofanyia nini Simba kwamba yeye anabaki na makocha wakuu wanaondoka? Kwa sababu matokeo yanaonekana. Kwa hiyo kujua kwamba tatizo ni nini, kirusi ni nani pale. Matola kama mmeamua viongozi kumpa timu, mpeni.
Kwa hiyo Matola anaweza akawa kirusi pia ndani ya Simba.
Inawezekana, ndio nakiri, ndio, kwa sababu leo haiwezekani timu bwana inapokuwa chini yake inacheza vizuri na wachezaji ni hawa au kuna wachezaji wengine?
Yeye ndo akawa kirusi ambaye ndo jasusi.
Anapokuwa kocha wa kigeni na inapocheza na Matola, je, kuna wachezaji wengine?
Unataka kusema,
Ni hawa hao. Sasa jiulizeni kwa nini?
unamaanisha kwamba akija kocha mgeni Matola anakuwa haonyeshi ushirikiano wa kutosha?
Ndio maana yake, ndio maana yake hapo umelika wazi, ndio maana yake. Kwa hiyo mimi katika option mbili tuende na option moja.
Kama kubaki abaki.
Kama Matola abaki, mpeni timu, awe na kocha wake msaidizi, kocha wa kigeni asiajiriwe. Sawa bana.
Ndio.
Kama mmeamua kwamba kumleta kocha wa kigeni, Matola asepe, aondoke Simba.
Hey.
Matola aondoke Simba,
Aondoke kivipi sasa?
hatoshelezi.
Lakini akipewa timu anafanya vizuri.
Sasa ndio hiyo wewe mwenyewe unajijibu hapo kwamba kwa nini inafanya vizuri.
Kwa hiyo ina maana kwamba hatoe ushirikiano mzuri.
Inawezekana kuna madudu pale yapo.
Hatoe ushirikiano mzuri na makocha wa kigeni.
Sijakuelewa.
Ina maana kwamba hatoi ushirikiano mzuri na makocha wa kigeni.
Ndio maana yake, yani vitu viko wazi. Ndio maana leo ili tutoe huu mzizi wa fitina, akabidhiwe, alafu tuone, je, anatosheleza akiwa mwenyewe?
Akiwa mwenyewe sasa. Cha dakika moja.
Je, anatosheleza?
Ndio.
Tutajua.
Lakini sasa hivi hatumjui mchawi nani pale.
Na inasemekana kuna jasusi huko.
Jasusi yupo huyo, mbona anajulikana? Jasusi unacheka nini?
Jasusi. Ni kweli kwamba kuna jasusi kwenye Simba
Jasusi yupo.
ambaye anatoa siri zenu?
Yupo, kwani wewe juzi kafanya uhuni wake pale kwenye mkutano. Yaani wewe usinichokoze bwana.
Mm.
Juzi katukimbia pale.
Nani huyo? Nani huyo?
Mangungu huyo, si juzi katukimbia?
Kwani huyo ndo jasusi?
Katukimbia juzi. Tazi kazima pa, jamaa haonekani.
Lakini si aliuliza kwamba kuna changamoto yoyote, mlinyamaza kimya?
Aliuliza wapi? Yeye katuambia jinyosheni, naye kajinyosha. Kwani sisi tuliulizwa? Yeye katuambia tu tujinyoshe. Tulivyojinyosha naye huyo kajinyosha.
Mm.
Hatujaulizwa. Na mimi labda niongee kupitia media yenu hiyo.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu wakati mimi nilikuwa kwenye mkutano, mimi ni mwanachama, kwamba mimi nilikuwa na hoja.
Mm.
Mimi nilikuwa na hoja ya kuongea
Mhm.
Kwenye mkutano hapo.
kwenye mkutano, lakini nilinyimwa nafasi hiyo.
Nafasi.
Jamaa kasepa, katoroka.
Mm.
Mimi nasema katutoroka,
Mm.
Kawatoroka.
katutoroka, atukimbia.
Kawakimbia.
Sawa bwana. Sasa mimi hoja yangu ilikuwa katika upande wa wawekezaji, ile BMT walioleta kwamba tunatakiwa tuwe na wawekezaji watatu.
Ndio. Watatu.
Sasa katika hao wawekezaji, mimi rai yangu kwa washabiki Tanzania nzima, na naamini wataniunga mkono, rai yangu ni kwamba kama kweli mnataka kuleta wawekezaji wengine wawili kwa faida ya klabu, kwa faida ya Simba, hao wawekezaji wawili waje upande wa wanachama,
Ndio.
wasiwe kwa upande wa Mo, kwa sababu Mo mwenye asilimia 49 anafanya kazi yake, yeye anatekeleza wajibu wake.
Ndio.
Huyo hamna deni naye.
Sisi huyu tunamtaka na hamna wa kumuondoa Mo, na tutatamba naye. Kama kuna figisu inafanyika kumuondoa Mo, hatutokubali kamwe.
Ila mnalia.
Leo tulipofika hapo ni kwa ajili ya Mo. Tuwe wa kweli,
Mm.
tusidanganyane. Watu wasilete watu kwa ajili ya maslahi yao binafsi, hatutokubali. Kwa hiyo hao wawekezaji wawili waje upande kwa wanachama, wapewe asilimia 30. Sisi wanachama tuna asilimia 51. Je, mwandishi, mimi nikuulize kama mwandishi, leo sisi tu, kama wanachama tunaichangia nini klabu? Nini tunakichangia sisi? Alafu mtu anakaa anatokea yeye mwenyekiti wa wanachama anataka awe mwanachama wa bodi, yani awe mwenyekiti wa bodi, Wakati hata senti 5 hachangii klabu, Hiyo haitowezekana na hatutokubali.
Ndio.
Ndio maana kasepa siku ile, kaona kikao kilimpelea.
Pengine ukipata nafasi sasa hivi ya kukutana na mwenyekiti wa
Bado sijamaliza, bado sijamaliza.
Ndio.
Sasa katika hiyo 51 ya kwetu, hao watu wawili wawekezaji wapewe 30.